Nafahamu kuwa mkutano huu umetoa fursa kwa wadau mbalimbali wa sekta ya madini wa ndani na nje ya nchi kutambua fursa za uwekezaji zilizopo kwenye sekta ya madini hapa Tanzania, lakini kujua mazingira rafiki ya uwekezaji yaliyowekwa na serikali yetu katika sekta hii. Kubadilishana mawazo ambako mmekufanya kupitia mkutano huu, tunaamini sasa kila mmoja ataondoka hapa na jambo la kwenda kufanya kwenye maeneo yake. Lakini vile vile kupitia mkutano huu mmeweza kujionea bidhaa zile za madini kule, kama ambavyo leo nimepata nafasi ya kwenda kuona uongezaji thamani wa madini yetu, jambo ambalo serikali imepiga kelele kwa muda mrefu kwamba madini haya tuongezee thamani hapa nchini. Nimepita kwenye banda moja nimekuta heleni, pete na mapambo mbalimbali yanayotokana na madini yetu, na uongezaji thamani unafanywa hapa nchini. Kwa tumeanza vizuri. Sasa tupanue wigo. Nitoe wito kwa wawekezaji sasa kununua mitambo na kuwezesha na kuweza kuongeza thamani hapa nchini. Hiyo ndio njia pekee itakayoleta thamani madini yetu hapa Tanzania. Kwa na mimi niendelee kupigia debe eneo hili, tujitokeze wawekezaji wengi pia wa kuongeza thamani. Zamani ilikuwa haiwezekani. Na mimi nimetoa mfano mara nyingi kwenye Tanzanite. Tanzanite iko Tanzania pekee, tena mkoa wa Manyara, wilaya Simanjiro pale Mererani. Lakini Tanzanite ilikuwa inaonekana inazalishwa huko ambako na nyinyi mnakujua, na wao ndio walikuwa wanapata oda na kila kitu, na waongeza thamani walikuwa wanaonekana wao ndio maarufu. Tumetafuta utaratibu, kila anataka Tanzanite lazima ajue iko Tanzania. Hatua ambazo pia zinaendelea kuchukuliwa ni pamoja na kuwakutanisha wachimbaji wa madini na taasisi za fedha ili kuwezesha upatikanaji wa mitaji. Hilo jambo liko kwenye mpango kazi ya wizara. Lakini la pili, serikali inaendelea kuboresha taasisi zilizo chini yake ili ziweze kutoa huduma nzuri zaidi kwa wachimbaji. Kwa mfano, serikali kupitia GST imeandaa kitabu cha namna ya kupata sampuli kwa lugha ya Kiswahili kwa lengo la kuhakikisha kila mchimbaji anafanya uchimbaji kisayansi. Lakini tatu, GST wamepeleka huduma za maabara katika maeneo yenye wachimbaji wengi wa madini, na baadaye huduma hizi zinapatikana kwenye maeneo yote nchini kama ambavyo zinahitajika. Nne, Shirika la Madini la Taifa STAMICO limeendelea kuongeza mitambo ya kuchorongea miamba ambayo itatoa huduma za uchorongaji miamba kwa wachimbaji wadogo kwenye maeneo yale yenye ugumu wa uchimbaji wake. Tano, serikali tumeendelea kuimarisha masoko ya madini nchini kwa lengo la kurasimisha biashara ya madini, masoko ambayo sasa yanawezesha nchi yetu kuwa na takwimu sahihi za madini kutokana na mwenendo wa biashara hii. Hadi sasa tuna jumla ya masoko ya madini 44 na vituo vidogo vya ununuzi madini 70 kote nchini, na tunaendelea kuangalia mahitaji makubwa yako wapi. Kama hakuna soko, tunaanzisha na soko. Masoko yetu yanakidhi vigezo vya ulinzi na usalama, wala msio na mashaka, nenda mpeleke madini. Tunapokea madini kutoka nchi yoyote ile, lakini kuyatoa madini hapa sharti kwa kibali. Haya yote ni yetu sisi. Kwa nitoe wito kwa wachimbaji wote wa ndani na nje ya nchi kutumia vizuri fursa ya uwepo wa masoko hapa nchini kwa kuleta madini. Nyewe wa Kongo, leta tu madini. Burundi, leta madini. Sudani, leteni madini. Tutapokea na tutanunua.
Tunafanya uchimbaji mkubwa sana kwa ajili ya kuuza haya makaa kwenye wenye viwanda wa kuzalisha aidha umeme wa makaa ya mawe, lakini pia kutumia kwenye viwanda vya simenti. Lakini kitu kingine kikubwa, tuna kitu kinachoitwa value addition kwenye madini katika dhahabu ambayo ni gold refinery. Kiwanda cha kusafisha dhahabu Mwanza kinafanya kazi, kina uwezo wa kusafisha kilo 480 kwa siku kwa kiwango cha kimataifa cha tunaita 999.9 purity. Kiko Mwanza, Dubai imehamia Mwanza, na tunawakaribisha wafanyabiashara wa madini ya dhahabu walete dhahabu zao Mwanza. Kwa sasa hivi tunafanya kusafisha tu, lakini mwishoni mwa mwezi wa Machi tutaanza kununua dhahabu kwa wingi na kwa kiwango chochote kile.